Tumeuona mkono wake Bwana.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli wewe muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha.
Ukisema umetenda.
Bahari Shamu Israeli, uliwavusha.
Kawatoa utumwani.
Watumishi wako umewapa yote waombayo.
Ikiwa umependezwa. Uamualo hakuna wa kulipinga, hakika wewe ni Mungu wa wote. Unatawala dunia na vilivyomo, makuu umeyatenda. Jehova, hakika tumeona, tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Na umetutoa,
umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Tutakusifu,
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Na umetutoa,
umetutoa.
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
Ni kweli wewe muweza.
Ulitamka vitu vikawa, neno tunatosha.
Ukisema umetenda. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Na umetutoa,
umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Tutakusifu,
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Na umetutoa,
umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Tutakusifu,
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Na umetutoa,
umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Tutakusifu,
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako. Tumeuona mkono wako Bwana, matendo yako Bwana ni makuu.
Na umetutoa,
umetutoa mbali, ukatushika mkono mahali uliona pekee. Chini, chini hata juu, watu unawainua, sifa na utukufu ni zako milele.
Tutakusifu,
Tasifu jina lako milele, tutakusifu daima, wewe mwema, tutaishi kwako.
Msalabani.
Wangapi wamefurahi kwa wageni wetu? Basi muombaji, tuna waombaji wawili. Muombaji wa kwanza akuje. Ako wapi muombaji? Na tukae chini kwa dais tafadhali. Wapi muombaji? Eh? Tuna ule mtu wa Muislamu ako wapi? Kuja, kuja, kuja. Na huyo mwingine Mkristo akae tayari. Kuja. Fungulieni huyo njia. Fungulieni hiyo njia. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mtulie kwa maombi, eh? Mtulie kwa maombi, si ndio? Haya, muombaji kuja. Fungulieni muombaji tafadhali. Fungulieni, fungulieni muombaji akuje. Kuja, kuja tafadhali. Kuja tafadhali. Wachana na kusalimiana, kuje. Kuja omba. Omba, ndio tuendelee na mbele.
Haya, tutulie kidogo kwa maombi, na maombi haya tutayafanya kama tulivyofanya Afraha Stadium tulipowainua mikono Bwana Ruto na mwenzake na wakachukua uongozi. Kwa hiyo leo nawataka hapa Bwana Ruto, Bwana Musalia na Wetangula, njooni tufanye maombi. Musalia, haya. Haya, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tujalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu jalia viongozi wetu waweze kushikamana, wakae kwa pamoja, waendeshe safari pamoja. Mwenyezi Mungu toa madoadoa kwao, watu ambao si wa chama chetu, ambao wanakuja kutafuta mambo tofauti, Mwenyezi Mungu waondoe. Mwenyezi Mungu jalia mkutano huu uwe ni mkutano wa amani. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utujalie kwa jina lako la tukufu. Amin Rabbil Alamin.
Basi asante. Wapi mchungaji? Mchungaji kuja uongee. Karibu tafadhali.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele zako siku ya leo. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema, hakuna mwingine aliye kama wewe. Umetupatia uweza wa kukusanyika siku hii, tunakupatia sifa zote. Tunaomba mwanzo mwema Mungu wetu na hata mwisho mwema wa mkutano huu wa leo, tukiomba Mungu uweze kuibariki nchi yetu, ubariki viongozi wetu. Tuomba amani katika taifa letu Mungu wetu. Tunajiachilia kwako, tunakusifu, tunakuabudu. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Basi sasa tunataka kukaribisha Senator wetu Susan Kihika. Gavana, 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 gavana. Gavana, gavana, gavana. Asante sana gavana. Haya, ongea.
Nakuru hai! Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi, uchumi bora. Kazi ni kazi, uchumi bora. Kazi ni kazi. Sasa ili tuweze kuelewana, wenye mumeshika banners juu, tafadhali, tumeziona ziko sawa kabisa, lakini sasa mshukishe ili tuweze kuongea pamoja.
Ngoja, unataka nipunguze?
Haya, ziko chini zote. Now we can proceed. Nakuru mumefurahi?
Oh, ni pan down.
Leo ni leo.
Oh, headroom. Sikuwa nasikia fiti.
Tulisema tutaleta viongozi wetu hapa Nakuru, na kwa ukweli Nakuru hamukutu let down.
Iza, iza, sikuwa nasikia fiti.
Mumetokea kwa wingi. Nisalimieni tu kwa hewa nione wote tuko pamoja. Haya. Haya, salamu ya Mheshimiwa Deputy President William Ruto. Salamu za Mheshimiwa Musalia Mudavadi.
Sisi tunataka kuungana na coalitions na chama zote zenye ni like minded, wenye wako na agenda kama ya UDA. Hapo tuko pamoja ama hatuko? Mumefurahia kuungana kwetu na ANC? Sinione kwa mikono kama mumefurahia. Tena mumefurahia kuungana na Ford Kenya. Kwa hivyo tuko pamoja on a journey to form a united Kenya.
Kamera 2. Unatakaje? Ni maintain.
Sisi tunasema mwaka August ya 2022 imeanza hapa Nakuru leo vile tulianza in 2012 wakati tulikuja pamoja hapa Nakuru na tukaform Jubilee yenye ilienda na ikaweza kuform serikali kwa miaka 10.
Kwa? Kwa dance. Haya. Si fiti unasema?
Kwa hivyo Nakuru mnakumbuka ile tulikuwa nayo wakati huo. Na Nakuru is the city of prayers. Si mnajua hivyo? Kwa hivyo tukianza hii safari, tuanze na maombi, tushikane pamoja, tutafika kwenye tunataka kwenda.
Ida oda siko nyuma yangu. Ati? Crowd, crowd.
Hapo ni sawa? Na mumesikia nilikuwa Bomas on Sunday na nikasikia Mheshimiwa Musalia Mudavadi akiongea maneno ya uchumi bora, pesa mfukoni.
Tupatie crowd shot. Crowd. Crowd.
Na sisi wana UDA tumekuwa tukiongea maneno ya kazi ni kazi na maneno ya kuinua uchumi.
Ngoja, cheki, sikuelewi, si poa.
Wananchi wa Nakuru, kazi ni kazi.
Watu, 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 okay, sawa.
Haya, harambee!
Hapo.
Harambee! Na mimi pia kama kiongozi wenyu seneta hapa Nakuru, raundi hii mwezi wa 8, nataka maombi yenyu na pia nataka kura zenyu kwa kiti ya gavana kaunti ya Nakuru.
Pige close up ya wasee ama?
Hapa mtanishikilia. Sasa niwaambie wenzangu, tukiingia kwa kiti ya ugavana Nakuru County na hii serikali tuiform pale juu, na wahakikishia wenzangu, wana boda boda, wale wa soko, watu wa matatu, we shall no longer criminalize small businesses.
Unaongea na kamera gani bro? Tu unataka aje?
Hatutavunja viwanda zenyu, kiosks na soko na matatu na kuwatupa nje. Instead, tutaendelea na uchumi yenye kila mtu anaangaliwa na pesa iwe kwa mfuko. Si hapo ni sawa sawa? Kwa hivyo mtushikilie na sisi tuendelee kuwafanyia kazi mpaka ile bottom up economy. Si mwasikia tukiongea maneno ya bottom up sana? Hiyo ni kusema nyinyi, tutaanza na nyinyi tukiangalia hii maneno ya uchumi. Na tukianza na nyinyi tukiwainua, si pesa itajaa hapa na kila mtu ataweza kujisimamia. Kweli iko nini ingine? Hakuna. Kwa hivyo harambee! Harambee! Kenya moja, harambee Kenya moja, sawa? Harambee! Harambee! Sasa wacha niwaitie rafiki yangu mmoja, music kidogo, anavaaga ile kofia ya red, mnamjua? Anaitwa Didmus Barasa.